Utamweza kweli Mizo?
Nampenda vile alivyo, sauti yake, rasta zake, nampenda sana.
Ngoja afike, nikae chini nizungumze naye, maana hilo ni jambo la heri. Kama atanielewa nitakwambia.
Niliitoa moyo na roho yangu, nikakuamini kuliko dunia, lakini leo umegeuka mbali na kuniacha na majonzi.
Oa mdogo wangu tulia, ni usinywe hata miguu mwanangu. Maisha ya kweli. Yaani unajitia utawala wangu una mega au sio? Unaingia sasa umeakanyaga. Wasimama. Simama umuone, simama. Simama basi mdogo wewe nini wewe simama. Simama oa mwanangu unaziweza au sio? Unaziweza.
Wakaka utaniua brother.
Tulia. Wewe ni. Yaani maisha ya kweli. Bi mkubwa anakujua wewe, afu unaingia utawala wangu mimi, afu unaleta usinichi au sio? Sasa leo umeatimba.
Wa Mizo, nisikilize Mizo.
Leo umeatimba. Oya, watu wote wananijua mimi nani yani. Kitongoji hiki, uliza Mizo Boy nani? Uliza kote unapoona Mizo Boy nani wananijua. Afu unaleta usinichi mwanangu. Unaleta usinichi kwa nini?
Wa kaka,
Oya mwanangu. Oya, usitimike simama.
sikuwa na nia hiyo, sikuwa namsalimia.
Simama, simama. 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 Simama mdogo. Au sio mdogo wangu? Mwendo usinichi. Sema baridi, popote unapokutana na wewe na kukanda.
Udugu wangu. Mwanamume aliyokuambia anasumbua si ndio anasimamisha pale siku zile.
We, usiniambie shoga yangu.
Ndio hivyo ndio hivyo.
Sasa kwa nini usimkubalie na wewe? Huyu mkakati unaonekana anakupenda tu shoga yangu. Ndio. Mkubalie tu maisha yako.
Sio kama simpendi, ila naogopa.
Unaogopa nini? Wewe kaka yako atakupangia mpaka lini? Yaani wewe naye hata hujachangamka. Unashangaza ujue.
We ile siku ya kwanza tu ananisimamisha pale. Nikakutana na mama. Mama akanisemea kwa kaka akanipiga. Walinipiga wewe. Anda sina namna.
Afu yule kwa sababu anakupenda ukimwambia tu kama kakako mkali atakuelewa, niamini mimi.
Sawa, nimekuelewa ndugu wangu, mimi nitaongea naye.
Sasa fanya hivyo.
Sawa, kwa hiyo ndo tunaenda dukani sasa hivi.
Twende, maana nataka niwahi.
Na mapenzi yetu yamegeuka kuwa jeraha. Chozi la maumivu linaniliza usiku kucha, sauti yako bado.
Oa bi mkubwa, kwanza mimi nina njaa sielewi.
Una njaa unakotoka ujana.
Ah. Mimi nisielewi, nitilie mazagazaga hapo nile mimi si mwana.
Usinikarikie mambo gani?
Ah, unafeli bi mkubwa. Chezesha kama vipi mimi sielewi.
Hapa nakupa vitumbua vitatu tu ule uondoke, maana kishaanza kunipigia pigia kelele.
Baridi.
Kama unataka na kachumbari hapo.
Oa bi mkubwa nikwambie kitu. Mdogo wangu anafeli hapo anaingia pande zangu, mimi nakuelekeza. Alafu sema nini?
Ndio kwanza.
Mimi nitamchezesha.
Subiri nikwambie. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Usio unampeleka peleka puta kila wakati. Yule mwanangu mimi nitakaa naye chini na nitaongea naye vizuri. Hivyo wewe unavyomkalikia kalikia atakuelewa?
Au sio?
Ndio nakuuliza, unavyomkalikia kalikia atakuelewa?
Kwa hiyo bi mkubwa anafagilia. Wewe unapenda, una like.
Sio napenda.
Au sio?
Nimekwambia yule ada nalipa mimi.
Una like au sio?
Wewe kwani tatizo lako nini?
Kwa hiyo bi mkubwa yule pale mazingira ya shule unataka kucancel kisa ile mwali kabea yani, mwali kabea yani, au sio? Sasa sikiliza. Tamuua, tamuumiza.
Sasa nasemaje? Yule binti keshakuwa, achana naye, atakuumiza kichwa. Nimekwambia muda mrefu, yule mtoto keshakuwa. Anahitaji kuishi na mwenzie.
Ah, kwa hiyo masuala ya shule.
Masuala ya shule niachie mimi, mimi ndo nayelipa ada ya shule.
Ah, kwa hiyo wewe umetunuku.
Sio nimeturuku, mimi ndo nayeumia. Na yule mtoto keshakuwa.
Inatakiwa uende naye taratibu, lakini wewe unampeleka peleka atakuelewa mwanangu, mbona anakuwa mkali hivi?
Kweli
Yule binti alikuja hapa.
Kwa hiyo binti nini? Kesi naye kaita kesi tena mwanao.
Sio mwanangu kazingua.
Kumbe nini tena au mimi
Yaani yeye amekuja hapa ameniambia kuhusu swala lako wewe.
Mimi tena nimefanya nini?
Hivi unajua kama nakupenda?
Ah, binti gani ananipenda penda mimi alafu mimi sihitaji kupendwa katika maisha ya kweli, mimi nakwambia binti.
Alafu nahisi utakuwa na matatizo.
Matatizo nishakuwa na matatizo au sio? Unanikosea au sio?
Mimi nampenda wewe mko wangu.
Unanizodoa zodoa. Au sio? Wewe penda mko wako. Sasa sikiliza. Wewe penda mko wako. Sasa mimi silali. Unasemaje? Mwana silali.
Mwanangu utakuwa na matatizo.
Matatizo au sio? Unanichimba, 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 unanifukufukufufu au sio? Sasa sikiliza, iki kitumba chako kula mwenyewe.
Mtoto sasa hivi bwana hata adabu hawana.
Na mapenzi yetu yamegeuka kuwa jeraha. Chozi la maumivu linaniliza usiku kucha, sauti yako bado inanitesa.
Mpenzi, nilikukumbuka sana.
Mi pia mpenzi wangu.
Unajua kuna muda nafadhaika sana moyo wangu unapokuwa mbali. Natamani muda mwingi sana niwe na wewe.
Natambua hilo.
Vipi mama nyumbani?
Ajambo.
Anasemaje kuhusu sisi?
Atasemaje wakati ukizingatia mimi nasoma? Wewe naye.
Umebaki kivuli. Mbona umebadilika ghafla mpenzi? Moyo wangu sasa una damu ya majonzi.
Halo.
Mambo.
Poa.
Wapi leo? Nataka tuonane.
Nipo nyumbani lakini kuonana sitoweza naye kwa sababu mama yupo.
Itakuwa inakuwaje sasa?
Tutaongea vizuri Jumatatu.
Ni nani huyu?
Ni mwalimu nilikwambia ananisumbua.
Anataka nini?
Si vile vile tukaa nilivyokuambia ananitaka basi.
Sikia mpenzi. Nguzo pekee ya kushinda haya yote ni kujikinga. Umakini. Kuwa makini. Hawa ni maadui tu. Naamini tutashinda.
Sawa, nimekuelewa.
Ndani ya maisha yangu na mapenzi yetu yamegeuka kuwa jeraha. Chozi la maumivu linaniliza usiku kucha, sauti yako bado inanitesa kwenye ndoto.
Sitiri usoni, usiku silali, nawaza tulipotoka. Ahadi zako bado zipo kichwani, kila kona nakumbuka ulivyonishika. Leo upendo wetu umebaki kivuli. Mbona umebadilika ghafla mpenzi? Moyo wangu sasa una damu ya majonzi. Nilijitoa kwako bila kujisitiri.
Mimi na wewe nani mwenye tatizo?
Leo nimebaki na maumivu moyoni.
Una uhakika gani?
Chozi la maumivu linanitiririka kila nikikukumbuka,
Unajua ukipanda maembe huwezi kuvuna maharage. Kwa nini usipande mbegu mimi nikapata mtoto?
Yaani mke wangu usichokielewa.
moyo unaungua. Nilidhani ni wewe
Usichokielewa.
Mume wangu mimi mtoto.
wa milele baby, kumbe ulikuwa sababu ya kilio changu.
Bila mimi na wewe hatuwezi kuendelea katika mahusiano haya. Kila mtu atafute pa kwenda.
Chozi la maumivu haliishi usoni, mapenzi yako yameniacha gizani, nalia kimya kimya usiku wa manane, nikikumbuka ulisema huniachi.
Na wewe kama inawezekana rudi kwenu.
Picha zako bado zipo ndani ya simu, lakini sasa zinaumiza moyo. Marafiki wanasema nisahau yaliyopita, lakini roho yangu bado imefungwa kwako.
Tamani tuishi hadi mwisho.